Tarehe 30 ya mwezi huu wa saba palikuwa pafanyike pambano jingine la awamu ya tatu katika mapambano ya Rumble in Dar, ambapo bondia wa Tanzania Hassan Mwakinyo Jr alikuwa apigane na bondia wa Marekani. Unaona, lakini hata hivyo pambano hilo limeahirishwa, na hii ni kutokana na tangazo ambalo limewekwa na waandaaji wa pambano hilo The Jackson Group kupitia Instagram siku ya jana, wakiweka picha hii ambayo inamuonesha poster promotion ya pambano hilo. Wameandika postponed, ambayo ni hashtag Rumble in Dar third edition iliyokuwa ifanyike Next Door Arena Julai 30 mwaka 2021. Na hapa wameandika The Jackson Group, Global Boxing Stars na Epic Sports inasikitika kuwajulisha kuhusu kuahirishwa kwa Rumble in Dar awamu ya tatu ya pambano la masumbwi ambalo lilipangwa kufanyika Julai 30 kutokana na mambo yaliyo nje ya uwezo wetu yaliyotokana pia na wasiwasi kuhusu wimbi la tatu la COVID-19. Tumechukua uamuzi mgumu wa kuahirisha tukio hilo. Tarehe mpya itatangazwa hivi karibuni. Tunaomba radhi kwa usumbufu wowote na tungependa kuwashukuru wadhamini, wapiganaji na washirika pamoja na mashabiki wa masumbwi kwa sapoti yao na kujitoa kwao kwa ajili ya jukwaa la Rumble in Dar. Let's keep punching, we will rumble again soon. Sasa baada ya tangazo hilo ambalo limewekwa jana, leo asubuhi bondia Hassan Mwakinyo ameandika ujumbe huu Instagram jinsi ambavyo amesikitishwa na uamuzi huo wa kuahirishwa kwa pambano hilo. Amesema laiti kama viongozi wenye dhamana ya michezo ndani ya serikali wangejua adha na mateso tunayopitia, namna tukisafiri tunavyoumiza kichwa kulipambania taifa na kuleta heshima nyumbani, wangetuthamini na sisi. Lakini ni ajabu sana kuona mtu unapoteza nguvu sehemu ambayo hakuna anayejali maumivu yako. Leo inazungumziwa Tanzania ya maendeleo kupitia michezo, na wana michezo wenyewe ndio sisi, lakini ajabu na utashangaa na hatuoni maendeleo yake. Lakini bado pia kuwa na mapromota wachache kwenye tasnia yetu inadidimiza mno nguvu zetu. Akaweka emoji ya kulia, na hii inatokana na wenye dhamana ya michezo ndani ya taifa hili kuwekeza nguvu zao mwamko katika tasnia moja tu ya mpira wa miguu, kitu ambacho kiuhalisia kinatuumiza sisi na walio nyuma yetu baada ya sisi. Mnisamehe guys kama kuna mtu nitamkwaza katika haya, lakini maumivu ninayoyapitia hakuna mtu anayejua. Nimejiweka mbali na anasa zote za kidunia, lengo ni kutomuudhi Mungu, lakini pia nilikuwa na focus katika safari yangu. Lakini kama haitoshi, nimeumia na majeraha katika miguu yangu, nimeumia nikiwa camp. Nimekubali kuvumilia hayo yote ili siku moja niweze kufika safari yangu salama. Na asikwambie mtu maumivu ya mtu kufanya mazoezi kwa kutegemea utacheza game ngumu halafu isiwepo, yanauma kuliko maumivu ya mapenzi. Halafu inatokea tu mtu anasema game hakuna. Hii inaumiza, na anaongea haya kwa maumivu makubwa sana kwenye moyo wangu, kwa sababu boxing mimi ni 80% ya maisha yangu, ila mimi ni Muislamu kwa kweli. Imani yangu kubwa, naamini inshallah tutafika. Mungu aliyemfanya Anthony Joshua kuwa pale leo na anaongelewa na ulimwengu, ndio Mungu huyu huyu wa Tanga Makorora, wakati wangu upo. Sasa baada ya kusoma hii posti yake Mwakinyo, nimemtafuta na pata tu kusikia anasemaje kwa sauti yake kuhusiana na hili ambalo limetokea.
Kitu ambacho kiko katika moyo wangu hususan katika industry yetu ya boxing, lakini lawama yangu kubwa inaangukia katika upande wa watu wenye dhamana ya michezo katika serikali, kwa sababu wao kama sio kuwa nyuma, ina maana wangeweza kuhamasisha boxing kama wanavyohamasishwa mpira, michezo mingine. Leo sidhani kama promotion moja ingeshindwa kuandaa fight nyingine ingeshindwa, kwa sababu zingekuwa ziko nyingi. Lakini leo ikitokea promotion imebeba changamoto zake binafsi na imeshindwa kusimamisha fight, ina maana hakuna fight nyingine itafanyika, kwa sababu kuna uhaba wa mapromota waliokuwepo wengi sio waaminifu na ambao wameaminiwa kufanya, wengine wakipata dharura, ina maana fight haifanyiki. The main point ambayo nataka kuzungumza inaniumiza ni mimi nilikuwa na pambano mwisho wa mwezi huu tarehe 30, na bondia kutoka Marekani, ni Mnamibia lakini anaishi Marekani. Pambano lile nimejiandaa kuliko mapambano yangu yote, kwa sababu mtu ambaye nilikuwa nakutana naye, nilikuwa nakutana na bondia ambaye ni hatari na anaaminiwa anakaribia watu wote duniani, kwa sababu tayari ameshafanya vitu vikubwa. Hisia zangu, passion yangu ilikuwa ni ili pambano mimi ndio litakwenda niweka katika ramani kubwa kidunia na jamaa lazima nimpige. Nilikuwa nafanya mazoezi mara 4 kwa siku, sijawahi kulala siku nikaona raha ya usingizi kipindi chote ambacho nilikuwa na focus kwenda katika hilo pambano. Nimeenda kempu, Nimeweka hela bila support ya mtu yoyote, nimejiandaa pamoja na watu wangu. Wakati nakimbia mimi nimejigonga na jiwe katika kisigino, nilikuwa nasikia maumivu, nakimbia natumia vidole, nikikanyaga mguu wote nasikia maumivu, lakini nikasema maumivu ninayoyasikia hapa sio makubwa kama maumivu ambayo nitasikia baada ya kukosa nafasi ya kupigana pambano hili. Baadaye inatokea siku chache mbeleni pambano hakuna, lakini sijui kama pambano hakuna. Mimi naendelea kufanya mazoezi na post katika page zangu, watu ambao najua kwa pambano hakuna wanalike kitu ambacho najua pale natumia nguvu, napoteza muda wangu na kitu ambacho hakipo. Kwa nini sikuambiwa mapema kama pambano hakuna ili nikastop kile ninachokifanya, kwa sababu nguvu hazirudi zikitoka. Unajua, hawakuniambia. Mimi nasikia kwa watu wengine pembeni kama pambano hakuna, na akili yangu inaniambia pambano hakuna kwa sababu sioni promotion, sioni matangazo yoyote. Watu ambao walikuwa na dhamana ya kuonyesha pambano hilo kwenye TV, ambao nina ukaribu nao, nawapigia simu zangu hawapokei. Meneja wangu anapigia simu promotion ambayo inaandaa pambano hapokelei. Ni vitu vinaumiza, kwa sababu mimi bro, katika maisha yangu yote 80% ya maisha yangu ni boxing. Tangu na miaka 10 mimi napigana, watu hawanijui. Sasa furaha yangu inatokana na boxing, lakini huzuni zangu pia zinatokana na boxing. Napitia changamoto nyingi za umaarufu katika umri niliokuwa nao, najiepusha na mihadarati mingi, kuepusha kutokumuuzi Mwenyezi Mungu ili nifike salama safari yangu. Leo inaumiza kuona kuna mtu anathamini ninachokifanya, baadaye ananichukulia tu kama mtu wa kawaida, wakati natumia nguvu na muda na akili na mwili unachoka. Laiti kama serikali yetu ingekuwa viongozi wenye dhamana ya serikali wanatuthamini sisi, kusingekuwa na mtu ambaye angekuwa anaweza kutuchezea, kwa sababu tayari sisi ni thamani, lakini serikali yetu haithamini hivyo. Badala yake itokee tu labda siku wasikie Mwakinyo kafa, ndio wataposti kwamba alikuwa mwakilishi mzuri wa nchi, lakini hakuna kitu kizuri ambacho nchi imenifanyia mimi kuona kama kweli niko na watu sahihi.
Mwakinyo, nimeona lakini jana Jackson Group ambao ndio mapromota ama waandaaji wa hili pambano ambalo litakuwa lifanyike tarehe 30 mwezi huu wamesema kwamba wameahirisha kutokana na mambo ambayo yako nje ya uwezo wao, lakini pia wasiwasi wa wimbi la tatu la corona.
Bondia ambaye nilikuwa nikija naye ni Namibia, lakini anaishi Marekani. Kwa hivyo baada ya kuona sisi kuna utata wa kama matangazo hayajaanza, kama fight ipo, kama fight hakuna, ikabidi katika timu yangu matchmaker wangu awasiliane na timu pinzani. Akagundua tu timu pinzani imetoka USA na iko Namibia nyumbani kwao, ambapo kutakuwa hakuna umbali na Tanzania kwa kufika. Waliomba serikali yao kama kutakuwa na COVID watu watakuwa wako lockdown, wao waweke lockdown ya peke yao ili waweze kusafiri. Kutokana na bondia mkubwa na mwenye heshima kwao, serikali yake imeweza kuifanyia kazi hiyo. Kwa hivyo yeye alikuwa yuko sehemu salama ambapo alikuwa anachosubiri yeye ni tiketi tu za ndege aweze kufika Bongo aje kwa ajili ya pambano. Na kama ni COVID, kwa nini mimi sina taarifa ya COVID?
Na wewe hujapewa hiyo taarifa?
Sijui hiyo taarifa ya COVID. Mimi najua pambano halijafanyika na sababu ukiniuliza sijui, kwa sababu hakukuwa na mawasiliano mazuri baina yangu mimi na promotion na management yangu.
Okay.
Nikimuuliza manager yangu chochote hajui, kwa siku zinazidi kwenda. Sasa sielewi mimi na jamii ipi ambaye alipaswa kuthaminiwa mwanzo kujua kinachoendelea, kwa sababu kwa siku mimi ndo nimepigana, mimi ndo icon.
Yeah.
Nikipigwa pale nimepigwa Tanzania, watu wanakuja kwenye pambano lakini hawaji kumwangalia promoter, wanakuja kuniangalia mimi.
Wamesema kwamba watatangaza tarehe mpya soon. Hiyo kauli wewe unaichukulia kama kwa kuipokea vizuri ama ndo moyo umevunjika kabisa?
Siwezi kukatisha tamaa na watu kutofika safari yangu. Sio Jackson, sio mtu yoyote, lakini ilipaswa mimi maneno haya nikueleze wewe nikiwa tayari nina taarifa kutoka katika management yangu, sio kwamba wewe unasema wamesema kuna tarehe watatangaza nyingine, yaani kwamba mimi niwe kama mwananchi wa kawaida nasubiri taarifa kutoka kwao, kitu ambacho sio sawa. Mimi ndio bosi. Mimi nikichukua hela nikisema sipigani, na maana pambano halitofanyika. Mimi nikipoteza, na maana nchi inaenda katika simanzi. Mimi nikishinda, kila mtu anafurahi, anaposti, tuko proud, Mtanzania mwenzetu anafanya vizuri. Sasa kwa nini mazingira yangu mimi siwezi kama binadamu ambaye nastahili kuwa katika nafasi niliyopo? Hicho ndio kitu ambacho mimi kimenikwaza. So ukiniambia sababu nini ya pambano kutokuwepo, ni kwamba sijui, kwa sababu siwezi kuthibitisha corona wakati najua mpinzani wangu yuko tayari kuja kupigana.
Wewe umemsikia Mwakinyo alivyoongea kwa uchungu. Ni kweli amejisikia uchungu mkubwa sana. Amesema amejiandaa, ametumia gharama, ameumia kujiandaa na pambano, lakini ndo hivyo limeahirishwa. Na amesema kumbe taarifa hizi alikuwa hajui, na anasema ingekuwa vyema kama angejulishwa mapema.
Sababu asingejisumbua kuwekeza zaidi katika pambano hili wakati inafahamika kwamba lisingefanyika. Na nimeongea naye vile vile off record, amenieleza kwamba pengine angetumia hizo fedha hata kununua mbuzi zaidi ya 10 ambao angetoa msaada wakati huo wa sikukuu ya Eid kwa watu mbalimbali ambao wanahitaji msaada. Kwa hiyo imemuuma sana, na kiukweli anahisi kama vile ndondi haijapewa support sana na serikali kama ambavyo imewekeza kwenye soka na zaidi katika soka. Basi ndio hivyo, tusubiri tuone hiyo tarehe mpya itakayotangazwa na kama maelewano yataendelea kuwa mazuri kati yao.